Endelea mstari unaofuata.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Wow. Unaona vitu kama hivi. Anasema akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Yaani kulikuwa na gari. Tuseme kama rais. Akampa gari lingine la pili alilokuwa nalo rais, likawa la Yusufu. Sasa hapo ni mwanzo. Ina maana alivyoendelea Yusufu kapewa kumiliki taifa, alikuwa na magari mangapi? Alikuwa na mali ngapi? Maana ardhi kapewa yeye, nchi kapewa yeye. Anasema akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Yaani tayari watu wakashuka, wakajua huyu sio mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaamini kama wewe sio mtu wa kawaida. Sijui kama unaamini kama wewe sio mtu wa kawaida. Yusufu ambaye alikuwa gerezani, ambaye alienda kwenye nchi sio ya kwake, kakaa gerezani, kapitia mateso. Leo Yesu anampandisha kutoka jaani na kumpandisha juu, tena sio kwa level ya kawaida, kampa kutawala taifa. Mimi BTC, I'll be the one, tena more than Yusuf, and you will see it. The mouth of the God has spoken. Kinywa cha Bwana kimenena. You will see it. Kama wewe ukitaka. Wewe sasa hivi unawaza ndoa, eh? Keep on. Endelea kuwaza ndoa. Sio vibaya kuwaza ndoa. Sio vibaya. Lakini ninakwambia mambo ya msingi ambayo yatakusaidia ukipata ndoa yako. Ndoa yako iwe katika hali nzuri. Ndoa yako iwe katika raha. Endelea mstari unaofuata.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Anasema Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Ni mamlaka gani? Ni mandate gani hii ambayo Mungu anaiachilia kwako kirahisi rahisi hivi? Kwamba yani kuanzia leo rais aseme hivi, nimesema kuanzia leo msikilizeni Beatrice. Kila atakachosema mkisikilize. Unajua hapo ni nini kinachomaanisha? Ina maana Yusufu amelul, ina maana Mungu wake ametake power, ametake charge. Yaani tunapokuwa sisi wa Kristo tumeokoka, tunampenda Yesu, alafu tunapokuwa katika situation kama hii, ina maana tayari ufalme wa Mungu umechukua nafasi. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. This is it. Kwamba ufalme wa Mungu umepatikana. Ufalme wa Mungu umechukua nafasi. Yusufu ametambulisha ufalme wa Mungu, kapewa mandate kwamba kila atakachozungumza Yusufu ndicho kisikilizwe. Ina maana ni kinywa cha Bwana kitasema na Yusufu ndicho kitakachosikilizwa. How powerful is our God. Sasa wewe kila siku huko, yani Mungu kaniambia, yani nina maono, yani maono yangu ni makubwa, yani ni makubwa. Alafu yani kuna muda naona kama vile gorofa ni kama nataka kudondoka, ni kama nataka kuinuka, sijui ni gorofa la aina gani hivi, sijui likoje ile gorofa zuri zuri, lina kama vile dhahabu, sijui ni miaka 17 unazungumzia gorofa uliloliona toka una miaka 3 mpaka leo. Haleluya. Maisha yako yako tofauti na Yesu. Na wewe unasema una Yesu. Unasema kabisa Mungu kanionyesha hiki, kanionyesha kile, kanionyesha hichi, kanionyesha madude makubwa makubwa makubwa. It's okay. How are you going with it? Unaendaje navyo hivyo vitu ambavyo Mungu amekuonyesha? Usiishie kutusimulia tu sisi maono, hayatusaidii chochote. Eti nikikusimulia maono yangu alafu hayajatokea inakusaidia? Saa nyingine si majivuno tu yanakuwa kama tu eti, eh? Haleluya. Wakati unasimulia, tunataka kuona hatua uliopiga. Tunataka kuona mahusiano yako na Mungu yakoje, ili mtu ajue kwamba kuna Mungu ndani ya mtu huyu, kuna Mungu ndani ya binti huyu, kuna Mungu ndani ya kaka huyu.
Endelea mstari unaofuata.
Farao akamwita Yusufu Safenath-Panea, akamwoza Asenath binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tu umeona safari yote ya Yusufu, katawala, kafanya nini, alafu baadaye anakuja kukutana na mke wake hapo akiwa ametawala. Si unaona simple tu. Kwani tumeona kuna sehemu tunaona Yusufu amevunja, amekata, sijui ameruka, sijui ametandika. Haleluya. Kaenda na Bwana kupitia karama yake. Karama imempa utawala, karama imempa ndoa, karama imempa kila kitu. Kila kitu. Ndoa yako iko kwenye position yako. Mme wako, ubavu wako yuko kwenye nafasi ya kwako. Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba Yusufu alipata maono akiwa Israel, akaja maono yakatimia akiwa Misri. Ndoa yake, mke wake kapatikana akiwa wapi? Misri. Leo hii wewe uko wapi? Ndoto zako zinakutaka uwe wapi? Maono yako yanakutaka uwe wapi? Pengine ndiko kwenye ndoa yako uko. Ndio maana nikakwambia usianze kwanza kufurukuta na ndoa. Usianze kwanza kuwa stressed na ndoa. Miliki na kutawala. Ndoa ipo. Biblia haipingani. Maneno ya Mungu hayapingani. Mungu anaposema hayupo atakaye kosa mwenzake. How do you take this word? Unalichukuaje hili neno? Ni kinywa cha Bwana kimeamuru kwamba hayupo atakaye kosa mwenzake. Lakini huyu mwenzake anapatikana wapi? Anapatikana kwenye nafasi ya kwako. As you move, ndivyo ambavyo utakutana na mwenzako. Sasa unaanza kuvutana mashati. Haleluya. Wewe unamuona baskeli tu hana baskeli, unavutana naye mashati. Achana na kuvutana mashati na watu wenye baskeli. Haleluya. Simama, tawala ndoa yako, mme wako, mke wako, utakutana naye kwenye safari unayopita. Tena simple. Kuna ndoa nyingi sana ambazo watu wengi unakuta alikuwa hana plan hata, yani hakuwa hata na mawazo, yani kwamba eti nifunge, niombe, mpaka anawaza au mimi na matatizo, mbona si, yani mimi ndani yangu sina mahangaiko ya kusema mbona nifunge hapa, ni panic kwamba hey, miaka 25 imeshagonga, hey, 30, oh, 37, mbona ndani yangu sina hicho kitu. Alafu wakati anaendelea hivyo, ghafla jamaa anashuka pa, ese nataka kumuoa huyu binti, binti mstaarabu sana, ndani yangu moyo wangu umenifurukuta, kila nikizunguka nikizunguka hapa, kila nikizunguka nikizunguka hapa. Haleluya. Ni nini hicho? Yusufu kaona muda umefika. Haleluya. Yaani hivyo tu, hamna stress, hamna nini. Tutapiga, tutavunja kama kuna laana zinazokufuatilia na nini. Lakini tukipiga tukavunja laana zinazokufuatilia, ina maana zinakuweka kwenye nafasi ya kwako kama mtawala, ili unapopita katika njia yako uweze kukutana na vilivyo vya kwako vyote, vyote vinavyokuhusu ukutane navyo kwenye njia ambayo Mungu amekuweka. This is how we are moving. Sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu kwenye njia aliyotuweka, ahadi alizotupa, ndivyo ambavyo tunatembea kuhakikisha hatumisi hata kidogo, mpaka tuhakikishe imani tumeilinda. Haleluya. Yaani mpaka ile siku ya mwisho imani tukiwa tumeilinda, ahadi zetu zikiwa zimeshakamilika. We are not searching for the promise. Tunahakikisha tunaipiga kazi ya Yesu ipasavyo, tunaihubiri injili ya Bwana ipasavyo. And that is our desire, kwamba watu wa Mungu wamtangaze Yesu, wamjue Yesu, wakutane na Yesu. Lakini wakati tunafanya hivyo, we are on our way. Tunaamini tutakutana na vyote kama Ibrahim, Isaka, Yakobo, Yusufu walivyokuwa wanatembea na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si unaona Yusufu, yani hatujaona sehemu kwamba sijui Yusufu amehangaika anahangaika, sijui anapata stress, sijui ya ndoa, sijui nini nini. Katika kutawala akapata na mpewa na mke kabisa mzuri. Yusufu, endelea kusoma, endelea kusoma. 46.
Na Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri.
Yusufu alikuwa na miaka 30 wakati anatawala. Haleluya. Alikuwa na miaka mingapi? 30. Sio 70, sio 90, sio 60. 30. Leo una miaka 30. Lakini ndio kwanza uko gizani. Wala hata nuru kuchomoza hamna. Miaka 30. Nimekwambia sisi ambaye Kristo yuko ndani yetu, at our age of 30 tunatakiwa tuwe tumefanya mambo mazito zaidi ya Yusufu aliyoyafanya. Haleluya. Sio at our age of 30 tuwe tumeshaoa, tumeolewa na nini. Mimi nakwambia katika umri wako wa miaka 30 uhakikishe umepiga hatua, umemiliki kutawala. Usisubiri kumiliki na kutawala ukiwa na miaka 60. Ndio baadaye mnakuja mnawasumbua watoto wenu. Mtoto akujengee nyumba, mtoto akununulie kila kitu, unaanza kumtamkia na laana. Wewe mtoto wako hahusiani. Yaani wewe ni lazima umsomeshe mtoto wako, ni lazima uhakikishe mtoto wako anapata malezi bora kutoka kwako. Haleluya. Kwamba kesho na kesho kutwa, na sasa hivi wengine mna watoto hapa tunapozungumza. Yaani mtoto anayekuja ambaye yupo anatakiwa alelewe vizuri na mzazi, alafu usimdai. Tunaelewana? Usije ukamdai eti kuna wazazi eti mtu nazaa wa kunitunza, nazaa, unazaa kukutunza ndio uzae 10. Eti na ngoja nizae wengi natafuta wa kunitunza. Wao ni wa kuwatunza, sio wa kukutunza. Unazaa ili uwatunze. Mtoto wako na yeye anakuja kuzaa watoto wake awatunze. That the cycle of God goes. Haleluya. Mtoto akiamua kukupa chochote kaamua, lakini usimlazimishe. Ndio maana tunaona kina Ibrahim walipokuwa wakifa, wanakufa na mali nyingi kweli kweli, wanakufa na vitu vingi kweli kweli. Isaka sio mtu wa kwanza kulilia urithi, yeye mwenyewe ana mali zake. Yakobo sio mtu wa kulilia urithi kwa Isaka, yeye mwenyewe ana mali zake. And that is how we should be. Sio kuwasumbua watoto eti huyu mpaka sasa hivi nakaribia kufa hujanijengea nyumba. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tena usimlaani mtoto, hizo laana hazipo. Haleluya. Kwa sababu ya kukosa maarifa yako unaanza kumsumbua mtoto ndio aingie gharama ya kukujengea. Yaani unaona sasa mpaka familia nyingine zinavunjika, ndoa nyingine zinavunjika. Kwa sababu gani? Mko kwenye mikakati ya kuwajengea wazazi, nyewe wenyewe hamjajijengea. Mko kwenye mikakati ya kufanya hiki. Wazazi, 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 it's okay, lakini sio lazima. Haleluya. Kumtunza mzazi ni kitu cha kawaida tu. Yaani sio kwamba eti ni amri ya kwamba ni lazima umjengee mzazi. Waheshimu baba yako na mama yako, sio wajengee. Haleluya. Sio walishe, waheshimu. Mama upo, nakupenda, chukua kwa 5,000 yako, chukua kwa 10,000 yako, lakini wakati unampa maza naye ana hela, faza naye ana hela. Haleluya. Sasa nyie ndio mnatakiwa kwa hivyo, kwa sababu wazazi wenu sasa hivi mnaweza mkakuta ndio wanasubiri nyie mwajengee. Ndio. Wazazi wenu wanaweza kukuta ndio Yusufu anatawala Misri, njaa inatokea, tunaona Yakobo ana mali, ana pesa za kutosha, ana pesa za kutosha mpaka unaona wakati ndugu wa Yusufu wanaenda kuchukua chakula, hela zilikuwepo, pesa zilikuwepo, tatizo ni chakula ndio kilikuwa hakipo. Lakini Yakobo alikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusaidia single ili uamke toka usingizini. Acha kuwaza habari za ndoa, anza kuwaza kutawala. Haleluya. Pagumu pazito, lakini neno la Mungu liko clear kwamba yupo atakaye kosa mwenzake. Sasa unawaza nini? Unawaza nini? Kwani neno la Mungu ni uongo? Mungu anapozungumza anasema uongo? Kwa nini usiamini neno lake? Kwa nini usiliamini neno lake? Neno la Mungu linasema zaeni mkaongezeke mkatiishe nchi. Kwa nini usitembee na imani kwamba lazima nizae, lazima niongezeke, lazima nitishe nchi?
Kwa nini usitembee na hiyo faith? Wakati unatembea na hiyo faith ya kwamba lazima nizae, lazima niongezeke, lazima niitishe nchi. Huku kuna neno backup linakwambia lazima nipate mwenzangu. Hayupo atakaye kosa mwenzake. Kinywa cha Bwana kimeamuru. Neno la Mungu ni mazungumzo yetu sisi na Mungu. Unalichukuliaje neno la Mungu? Ni kama tu mimi na wewe tunavyozungumza hapa. Ni kama wewe na rafiki yako mnavyozungumza. Sasa mnapozungumza, kuna namna ambayo rafiki anaweza akakushauri vitu vizuri na ukamsikiliza na ukachukua ushauri wake. Neno la Mungu ni vitu ambavyo Mungu anakuambia, anakushauri. Isaya anasema anatafuta watu wa kushauriana naye. Bwana anatafuta watu wa kushauriana naye ili iweje? Ili aweze kutawala, ili ufalme wake uweze kuja. Yuko wapi? Tunaelewana watu wa Mungu? Hemu amka kuanzia sasa hivi. Amka kuanzia sasa. Kwamba kuanzia sasa hivi mimi nimeamua kwamba sasa hivi nikitoka hapa moto uliowaka sio wa kawaida. Lazima niamshe kitu. Lazima nifanye jambo ili Yesu atukuzwe, ili Yesu ajulikane. Hatutamani kupishana na wakaka, hatutamani kupishana na vijana barabarani. Wako tu. Wana karama, karama ni nyingi. Kuna somo la karama tuliyoshawahi kulifundisha, liko YouTube. Kama uzijui karama zilizoko, nenda kasikilize. Zipo karama nyingi sana. Mtu mmoja anaweza kuwa na karama zaidi ya moja. Ziko karama nyingi sana. Na kuna watu wamepewa vipawa mbalimbali. Sasa unakuta mtu ana kipawa na ndani yake anaona kabisa maono kwamba mimi kwenye hichi kipawa changu cha kupika keki, kupika ya mandazi, jinsi ambavyo napika watu wanayapenda, najiona kabisa kwamba baada ya muda fulani mimi nitatawala kweli kweli katika mkoa fulani, nitatawala kweli kweli katika sehemu fulani, kwa sababu chakula ninachokitoa hayupo mtu anayetoa. Wapikaji keki ni wengi, lakini mimi ni bora kuliko wao. Sio kwa sababu ninaweza kwa nguvu zangu, lakini nimepewa vipawa. Mungu kaachilia hekima, Mungu kaachilia akili ndani yangu ya tofauti. Kwa hiyo kitu ninachotakiwa ni kuhakikisha Mungu anatukuzwa kwenye huu mkoa niliopo. I have to make it. Unaweza ukashangaa, kuna mtu anatuambia, tulikuwa tunaongea naye anasema anapika keki na keki zake ni tamu kila, yani ni tamu kweli kweli. Siku moja tunaongea naye anasema yani watumishi, yani nataka kuacha kazi. Nikamwambia kwani umelazimishwa kufanya kazi? Anasema yani kwenye biashara yangu yani nafika mpaka wakati wateja wanakuja wanauliza, jamani, yani wewe unapika mikate mizuri lakini ndio unapika siku moja moja. Tukamuuliza kwa nini unapika siku moja moja? Muda watumishi, muda. Tukamuuliza uko hiyo kazi Mungu amekutaka ufanye hiyo kazi? Hamna, kwanza kazi yenyewe silipwi. Sasa unaona, haleluya. Kazi ulipwi. Huku wateja wanahitaji mikate. Umeshindwa kuwatengenezea mikate ulipwe hela. Unapambana na kazi usiolipwa, unaachana na kitu ambacho kitakulipa. Something is wrong sasa. Kuna kitu hakijakaa vizuri kwenye hapa. Tunahitaji kumsogelea Bwana. Tunahitaji kukaa na Yesu vizuri. Wewe unafikiri upikaji keki kama Mungu ndo amekuonyesha na amekuonyesha mambo makubwa, amekuonyesha vitu vingi, sijui mamikate, sijui maandazi, sijui mavitu gani, na unasema wewe mwenyewe kwamba kwenye hii sehemu yote mimi nikipika vinakubalika kuliko watu wengine wote. Yaani mimi ndo nimepata kibali hapa kuliko wengine wote. Sasa kwa nini unapoteza muda huko? Unapoteza muda huko alafu sio kwamba umeitwa kwenda kufanya kazi huko. Kwa nini usifanye kazi ambayo Mungu anataka uifanye? Nisikilize, unapofanya ile kazi, wewe mwenyewe unatakiwa ujiulize, kwani mimi Mungu kaweka kitu gani kwenye mikono yangu mpaka natengeneza keki za tofauti na wengine? Yaani imekuwaje kwaje kwamba mimi keki zangu zinatoka tofauti? Yaani unatakiwa kuwaza kwamba inakuwaje? Kwa nini wewe keki zako zisingekuwa zile mbaya mbaya? Kwa nini wewe keki zako zimekuwa nzuri nzuri? Yaani kuna kitu gani kiko behind you? Kwa nini usijiulize alafu useme no, I have to work on this. Hichi kitu sio cha kawaida. Mungu ndo kaweka, na kama Mungu kaweka sitaki kumlet down. Hallelujah. Lakini tunaona kawaida, yani mtu anaona mimi kipawa cha kutengeneza keki, part time tu, part time.
Kwa unakuta mtu maono yake, vision yake ina stuck sehemu, lakini kumbe ujui kwamba kesho na kesho kutwa unawezekana kabisa ukafungua kiwanda cha mikate, ukafungua kiwanda vya, kwani wakina Bakhresa si wana wanatoa maandazi yale mabofu, sijui mabofu, si mnakula tena makubwa makubwa tu 200 200, mnakula yani mnakula tena andazi moja, na saa nyingine hata andazi ni moja tu mtu unalizika kweli kweli. Tena linazunguka kwenye mpaka sehemu nyingine. Haleluya. Yaani mpaka mikoa mingine anauzika. Yanaenda mpaka Mwanza. Maandazi tu. Sasa hapo hajatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajatawala. Sasa imagine wewe ambaye Mungu kaweka hazina kama hiyo kwenye mikono yako. Mungu kaweka kitu kwenye mikono yako kwamba unapika vitu vizito, unapika vitu vizuri, alafu unaanza kuprovide sehemu mbalimbali, unatoka mpaka kwenye mipaka, unaenda mpaka nje huko, tayari unaanza kupeleka vitu sehemu mbalimbali. Mungu wako hajatukuzwa, jina lako liko pale, una brand imepigwa pale matata. This the child of God, fulani fulani. Haleluya. Mungu wako hajatukuzwa. Nasema Mungu wako hajatukuzwa. Mpaka sasa hivi tunasoma mabrand ya mpaka majina mengine kuyasoma yameandikwa lugha hazieleweki, yani lugha zao zile lugha zimeandikwa sho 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 sho. Vitu gani? Ndio jina hilo, yani ndio brand ya mkate iko hivyo. Na unakula mitatu na ha, ha. Lakini wewe mtoto wa Yesu, Yesu ameweka hazina ndani yako. Hatuoni brand ya pale ya Jesus pale ambayo sisi siku ile tunasema wow, huu mkate huu Roho wa Bwana atakuwa ndani yake. Aya, unaweza ukalata bila kuomba. Sasa hii mingine mpaka ule baba baba baba, damu ya Yesu, nabadilisha kwa damu ya Yesu, naigeuza kwa damu ya Yesu. Hebu tupikieni mikate mliowekewa hazina. Tusiwe tunasumbuka vitu vingine kuomba, tunapoteza muda. Unakula tu. Tayari unajua huu ni mkono wa Mungu umetengeneza hapa. Tunaelewana wa Kristo. Sasa niambie sasa wewe mpaka toka unatoka nyumbani unarudi unakuja hapa. Kipawa chako kimelala, hazina yako imelala, kilichoinuka mpaka kinakupa stress ni mme, kigeukia huku ni mke, huku ni mme, huku ni mke. Yaani unatembea inajulikana. Itajulikana leo. Itajulikana leo. Tutaomba itajulikana. Lakini kabla haijajulikana, nataka utambue vitu kama hivi kwenye maisha yako ni muhimu sana. Kwamba lazima uhakikishe unatawala, lazima uhakikishe unamiliki, lazima uhakikishe hazina zako zinatumika ili kukupa utawala kwenye maisha yako. Leo hii tukija hapa Morogoro, wewe ndio Mungu ameweka hazina ndani yako. Jamani, sasa hivi mpaka magari tuagize Japani. Humo hamna vichwa ambavyo Mungu ameweka akili ya kutengeneza magari. Na Watanzania sisi akili zetu eti tumeshaga zifungia sehemu kwamba akitengeneza mtu kagari wakakaweka tu sehemu sasa. Hii gari nayo, hii gari gani? Napoteza muda tu. Haleluya. Yaani unaona huyu hana karama huyu. Jamani. Sasa hiyo gari unaweza ukashangaa unaishia tu masokoni hapo. Unaishia porini tu. Haifiki popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hujui kama kuna vitu Mungu ameweka vikubwa ndani yako. Kuna mambo ambayo eti ukilala ukiota unaota huko na Wajapani. Ukilala ukiota unaota huko na Wachina. Tena wewe ndio unawaambia chokonoa hapo. Hapo kama silia hii, fanya hivi. Alafu ukiamka wewe ndio unaanza haiwezekani. Mtanzania mimi, haiwezekani. Ukilala usiku huko na Wajapani unawafundisha Wajapani kutengeneza magari. Ndio mandoto yako, ndio maono yako. Lakini ukiamka Tanzania mimi, haiwezekani. Haleluya. Huyu hapa Yusufu. Imewezekana. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Unapomwamini Yesu hakuna linaloshindikana, kila kitu kinawezekana kwake. Tunaelewana watu wa Mungu? Hebu soma mstari wa 50.
Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asnathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia.
54.
Ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula.
Unaona sasa?
Kile ambacho Yusufu alioteshwa, kile ambacho Yusufu alikiona, ile hazina ya Yusufu ikaja ikafanya kazi. Yaani baada ya kutafsiri ile ndoto kwamba kutakuwa na njaa, kikaja kikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hapa, yani kama ni Farao anagongelea msumari pa. Yaani hapa anaweza akasema kuanzia leo Yusufu, wewe mimi hata mimi uko juu yangu. Bwana, kimetokea Bwana. Kile ulichokisema kimetokea. Njaa imekuja, chakula kimepatikana na tunaweza kuishi. Wewe chukua taifa. Kuanzia sasa uwe juu yangu. Nakupa mfano tu kwamba if you go deeper, ina maana una uwezo wa kutawala zaidi. Na sisi kama Wakristo ni watawala pamoja na Yesu katika taifa, katika dunia. Ina maana sisi tuna mandate, tuna power ya kumiliki na kutawala kwenye sehemu yoyote ambayo Mungu ametuweka, zaidi hata ya Yusufu huyu alivyokuwa anafanya. Kwa sababu Yesu alipokufa, alipofufuka, kachukua kila kitu, yani kila kitu kakiweka kwenye himaya yake. Na sisi ambao tunamwamini yeye, neni tumepewa kumiliki pamoja na yeye. Sasa vitu ambavyo Mungu anataka ni kwamba katika dunia hii yaonekane mambo ambayo kesho na kesho kutwa mtu akipita ambaye hajaokoka, Yesu ajulikane kwamba kuna vitu vimefanyika na Wakristo wamevifanya kwa namna isiyo ya kawaida. Biblia inasema kwamba Yesu amesema kwamba tutafanya mambo makubwa na zaidi ya yale aliyoyafanya. Sasa Yesu anategemea kwamba tunapomwakilisha vema sasa hivi tufanye mambo makubwa zaidi ya yale ambayo aliyafanya. Yale ambayo tunayasoma kwenye Biblia tufanye zaidi ya yale aliyoyafanya, na hatuyafanyi kwa akili zetu. Yaani Yesu alichomaanisha kwenye hii statement ni kwamba mimi nitakuwa pamoja na ninyi, ya kwamba Roho wa Bwana, Roho wa Mungu atafanya kazi ya kuhakikishia ulimwengu ya kwamba mmefanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo mimi niliyafanya, lakini nitakuwa ni mimi ninayafanya ndani yenu. Sijui wangapi wanaamini, sijui wangapi wanaamini. Haleluya. Mikono iko hivi. Natamani Wakristo kuanzia sasa hivi tuamke. Anza kuwaza, ukipita sehemu, anza kuwaza kwamba hii ardhi hii kuanzia hapa mpaka, yaani unaanza kujipimia. Yaani ni kujipimia tu ndio kutawala. Unapotembea ni kwamba ninapotembea hivi, hapa pote ninapokanyaga ni kwangu. Ni kwangu kwa jina la Yesu. Ni kwangu na napamiliki, napatawala kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yaani Mungu aliponiambia kwamba unatakiwa kwenda Arusha. Arusha nilikuwa mimi sipapendi. Na sisi tunatokea Arusha. Nilikuwa Mwanza. Aliponiambia unatakiwa kwenda Arusha, nilikuwa najiuliza Arusha kufanya nini, mimi sipataki. Arusha sipataki. Lakini hivyo na Arusha, mazingira ya Arusha nilikuwa siyapendi. Kwanza baridi kali na nini. Mwanzoni nilikuwa napata tabu kweli kweli. Lakini baadaye nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kukubaliana. Na nikawa nafanya maombi, yale maombi ya kutakia amani mji huu. Hata nikiwa kwenye flight, yani tukiwa kwenye ndege, mimi naomba tu, naanza kutawala mji wa Arusha, mji wa Arusha. Mungu kaubadilishe, ukaubadilishe, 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 ukaubadilishe. Ndani ya miaka kadhaa sasa hivi Arusha wameanza kufanya marekebisho ya mji. Haleluya. Na mimi nakuhakikishia ndani ya muda mfupi Arusha will not be the same. Kabisa. Haiwezekani sisi wa Kristo ambao Yesu yuko na sisi tuko pale tunakanyaga alafu Arusha iwe vile vile. No way, it will change. Yaani inabadilika na mtakuja kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tunavyotaka mtu uwe, kama Mungu amekuweka Morogoro hapa, take chance. Jua nafasi yako kwenye mkoa huu. Usiseme mkoa huu mbona udongo mwekundu. Una nafasi ya kuhakikisha mkoa ukabadilika. We operate spiritually, sio physically. Hatufanyi kazi kwenye ulimwengu wa mwili, tunafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba unaamuru kwenye ulimwengu wa roho Vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Haijulikani vitatokea lini, lakini tunaamuru kwa imani. Bwana aliposema iwe nuru na ikawa nuru, na sisi tunasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, Morogoro itatanuka, Morogoro itakuwa kwa jina la Yesu. Nani atakayekuza? Nani atakayeshirikiana na Yesu ambaye yuko tayari? Just simple. Yaani kuna vitu vingine ni kuamuru. Tunaamuru kwenye ulimwengu wa roho na vitu vinatokea. Kuna kitu tulikuwa tunaomba, kuna muda tunaomba, Mungu akasema hebu amuruni hichi kitu kitokee, kwa sababu tayari nimeshakitoa. Haleluya. Tukaamuru. Wakati tunaamuru kile kitu, mimi nikaona kwenye maono, naenda ndani ya ofisi, nafika ndani ya ofisi kwenye ulimwengu wa roho, nafika ndani ya ofisi na sign kile kitu, nikasign kabisa, cha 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 cha, pa, nikaweka pa. Hivyo toka kwenye maono nikasema Yesu asante. Tukaingia kwenye maombi ya kushukuru, tukatoa na sadaka ya shukrani. Baada ya muda tayari tukakipata kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vina operate kwenye ulimwengu wa roho, na unatakiwa kumwamini Bwana anapozungumza na wewe. Hivyo tu. Unatakiwa kumwamini Mungu anapozungumza na wewe. Akisema wewe nimekuita kuwa nabii wangu, utafanya hiki na hiki, utafanya hili na hili, usianze kuanza mimi sijui naweza, mimi sijui na nini, sijui na nini. Unafanya wewe. Sema Bwana, mimi niko tayari. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, I will make it, I will do it, na utakuwa proud of me. Sianze kupoteza muda kwanza kusema mimi nimetokea kijiji fulani, nitaweza kuzungumza, mimi sijui na kigugumizi, nitaweza kufanya nini? Unafanya wewe. Haleluya. Anayefanya si ni Yesu? Anayefanya si ni Mungu? Acha kupoteza muda. Hizo story tuliwaachia kina Musa huko, tuliwaachia kina nani huko. Sisi ambaye Kristo yuko ndani yetu, sasa hivi tunakanyaga. Yaani Bwana akisema imekuwa, wewe tayari unasema mimi am a loyal someone. Haleluya. Mimi kwenye maono saa nyingine nakaa naona nimevaa royal dress. Yaani zile nguo za kifalme tayari. Nikiamka nasema wow, I'm someone else. Yaani mimi ni mtawala tayari kwenye ulimwengu wa roho, navaa royal dresses. Any moment soon mtaanza kuniona navaa royal dress. Mtu anayevaa royal dress anamiliki square mita 200. Na kuuliza, majengo ya kifalme ni ya square mita 200? Jipe jibu. That is where we go. Haleluya. Mungu wetu sio maskini. Na Mungu wetu anataka auhakikishie dunia, aihakikishie ulimwengu ya kwamba nina watu. Sio mpaka wafikishe miaka 70 ndio ijulikane. Kwenye miaka 30 tu wanaweza kufanya vitu. Na ndio maana sasa hivi unaona mpaka watoto wadogo wanapata maono. Unalala na mtoto mdogo anaamka asubuhi anakuambia mama, nimeona hiki na hiki. Alafu wewe mama unaona unapuuzia. Mtoto mdogo ameshaanza kupata maono. Wewe mama unapata maono, sijui unategemea nini? Kama mtoto mdogo tu, mtoto uliye naye ana miaka 5, ana miaka 6, ana miaka 7, ana miaka 10, anaona tena, anaona very clearly, anasikia sauti mpaka anakuambia mama, nasikia sauti kama mtu ananiita. Mtoto mdogo, sio kwamba anaitwa na zimwi au anaitwa sijui na kitu gani, anaitwa na Mungu kama Samueli. Sasa hivi ndio tuko kwenye hicho kizazi, watoto wadogo Mungu anasema nao. Sasa wewe Mungu anasema na wewe bado huko unapiga step za nyuma nyuma, unarudi nyuma nyuma, badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Shangaa mtoto wako atakuja kupiga back time. Wewe huko unarudi nyuma, unarudi nyuma. Alafu akijenga, wewe nijengee na mimi. Mwache wewe, wakati unaonyeshwa ulikuwa wapi? Simsumbue mtoto. Tunaelewana singles? Mstari wa 55 soma tumalize. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Unaona mandate? Anasema baada ya nchi yote kukuwa na njaa, watu wakaanza kumlilia Farao. Farao anawaagiza waende kwa nani? Kwa Yusufu. Tayari amepewa power ya kuoverrule. Anaambia atakachowaambia fanyeni. Wakaenda, ukisoma ukiendelea utaona. Wakaenda, Yusufu akawaambia na wakafanya. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho Mungu alishaweka ndani ya Yusufu. Leo hii Mungu kaweka hazina kubwa ndani yako.
Mungu kaweka makorokoro mengi kweli kweli ndani yako, vitu vya kutosha sana. Anategemea kabla hujaondoka duniani hapa, hiyo pumzi unayovuta hiyo imeshamzalia vitu vingi. Nakwambia hivi, unavuta pumzi kwa muda gani? Yaani unavuta pumzi, yaani kila kadoti ka sekunde. Unaweza kuhesabu pumzi unayoivuta? Hauwezi. Sasa kama hauwezi, Mungu anataka hiyo pumzi isiende bure. Hiyo pumzi unayoivuta, achilia uzao, achilia maongezeko, achilia utawala kwenye sehemu ambayo Mungu amekuweka. Usivute pumzi ovyo ovyo tu. Unatumalizia oxygen tunaotaka kutanuka. Natumalizia. Kama wewe unaona mimi nimeshamaliza sitaki kuvuta tena, kakawasiliane na Mungu kwamba Mungu mimi nimeshachoka. Kakae naye pembeni. Tuache sisi ambao hatujachoka, ambao tunataka mpaka dunia itambue, ielewe kwamba Yesu alifanya na atafanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo hajafanya. Tunaelewana watu wa Mungu? Amina. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Na wangapi wanaenda kulifanyia kazi? Amina. Na ikawe hivyo kwa jina la Bwana. Nataka kuona watu wanaotoka mahali hapa wanaanza kuongezeka. Wanaotoka mahali hapa wanaenda kutawala. Wanaotoka mahali hapa vipawa vyao vinaenda kutumika. Kuna watu wachache tu ambao walishakuja wana vitu, vijana tu walishakuja wana vitu vikubwa, wana vitu vizito. Wanatuambia watumishi, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki nataka kufanya, nataka kupiga hatua, nataka kwenda hapa. Sisi tunawasaidia, tunawaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unaona progress zao, unaona wanapopiga hatua, unaona wanapopiga hatua. Baada ya muda mfupi, baada ya muda mchache, mtakuja kuona mambo watu wanafanya hapa duniani ya ajabu kweli kweli. Nyie dundikeni tu, unaimba tu kwaya kanisani kila siku, sketi inaenda tu hey, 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 hey. Ukitoka hapo umetawaliwa. Wewe zunguka tu, zunguka na sketi yako. Si mnaonaga wanapozunguka kanisani? Haleluya. Waimbaji wa nyimbo za Injili mko hapa. Mungu hajawapa hazina mtuzungukie sisi hapa. Mungu amewapa hazina hizo zitawale. Hazina hizo zifanye kazi. Mnapowahudumia watu, baraka za Bwana zishuke. Nguvu ya Mungu ishuke. Sasa wewe endelea kupiga tu kelele. Hamna nguvu yoyote ya Mungu, hamna chochote kinachoonekana, hazina inatembea bure, hamna, yani hamna lolote. Nenda kaibadilishe kanisa lako tena bila uoga. Unaanza kwa maombi. Nimekwambia we operate spiritually. Unaona kanisa lako halijakaa vizuri, ingia kwenye maombi. Mungu amekupa kumiliki na kutawala kila eneo. Kama unaona kuna kitu hakijakaa sawa kwenye kanisa unalosali, piga maombi kibadilike. Na uone kama kijabadilika. Fanya maombi. Hatutaki kwenda kwenye ibada ambazo mtu kila Jumapili anaenda anarudi ana stress za ndoa. Kila akienda Jumapili akirudi stress za ndoa. Hamna mambo mengine ambayo mtu anapokea, hamna vitu vingine vya msingi ambavyo mtu anapokea. Kila Jumapili unaenda kanisani, ukienda ni kunyimbo, mnarukaruka, mna dansi dansi, ukimaliza mmeondoka. Sio kwamba unamwabudu Mungu ile kwa kumaanisha, sio kwamba unapiga maombi kwa kumaanisha. Watu wengine hata kufunga hawajui kufunga. Mtu anakuambia kufunga, mimi sio mtumishi wa Mungu. Yuko tena ameokoka, yuko ameokoka miaka zaidi ya 3, 4, 5, 10, 20. Anajiita ameokoka. Lakini kufunga hawezi kufunga. Sasa vitu vinatokeaje? Vitu vitatokeaje? Na neno liko wazi kwamba kuna vitu vingine haviwezi kutokea pasipo kufunga na kuomba. Umeshajua ni vitu gani? Umeshajua ni vitu gani ambavyo havitokei pasipo kufunga na kuomba. Mimi nakwambia vile ambavyo havijatokea bado, you need to fast. Haleluya. Vile ambavyo havijatokea bado, anza kufunga, anza kuomba ili viweze kutokea, na utaona kama Mungu hajakushangaza. Mungu atakushangaza kweli kweli. Acha kujihurimia, funga, omba, jikane, lipa gharama, ishi kwenye maisha ya utakatifu, mpendeze Bwana, acha matendo maovu, Acha matendo machafu. Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Utapungukiwa na kitu? Mtu mkamilifu. Watu wengi wanafikiri mtu akiingia kwenye ndoa ndio amekamilika. Mtu mkamilifu ni anayeyaishi mapenzi ya Mungu, ni anayeishi ndani ya Kristo. Awe ameolewa, awe ameoa, awe hajaolewa, awe hajaoa, amekamilika akiwa ndani ya Kristo. Ndio maana leo unaona ndoa nyingi zinakufa kwa sababu Yesu hajakamilisha ndoa hizo. Yesu hayuko ndani ya ndoa hizo. Utimilifu wa Bwana, ukamilifu wa Yesu haubagui mwanadamu kwamba mpaka aolewe au aoe. Yaani ninapokuambia mimi ambaye nimemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na nikaendelea kumcha Bwana mpaka pumzi yangu ya mwisho, mimi ni mkamilifu. Haleluya. Sina ndoa, sina nini, lakini nimekamilika kwa sababu ninaye Yesu, sio ndoa. Ndoa haikupi ukamilifu. Yesu ndiye anayekupa ukamilifu. Anaposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Vya ziada hivyo, na ndoa ni ziada. Haleluya. Na ndoa ni nini? Ni ziada. Kwa hiyo usije ukafikiri usipoingia kwenye ndoa haujakamilika. Kama una Yesu wewe ni mkamilifu, uko vizuri kama mimi hapa. Na kuna wengine hamjaitwa kwenye agano la ndoa. Wengine mna karama za utoashi hapa. Utoashi ni karama. Na nimekwambia karama inakupa kutawala. Kwa hiyo utoashi kama ni karama na inakupa kutawala, ina maana you have to enjoy it. Furahia utoashi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alifurahia na akafanya wonders. Tunamsoma leo, kaandika vitabu vingi kweli kweli kwenye makanisa mengi. Kazunguka, kachapa kazi kweli kweli ya Bwana. Alikuwa toashi. Alikuwa hajakamilika. Na Biblia inasema imani yake kailinda mpaka mwisho. Ina maana ametembea katika ukamilifu kwa sababu alikuwa na Kristo ndani yake. Sio kwa sababu alikuwa na ndoa, kwa sababu alikuwa na Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia ndoa yani sio kwamba mpaka una, yani kitu kinachokusumbua sasa hivi wewe ni miemko. Yaani unahangaika na miemko. Na mimi nishakwambia Roho Mtakatifu ukimwalika kwenye maisha yako, hiyo miemko inakatika. Sasa kwa sababu gani unakuwa na miemko wakati muda bado? Unatuforce sasa sisi tutafute mtu yoyote kupachikia hapo. Muda bado. Kwa hiyo ina maana ni lazima ukae karibu na Mungu. Nisikie, unapokuwa na Mungu, unapokuwa unakaa na Bwana, unapokuwa unaomba, ile love, ile feeling, wale ambao wameshawahi kukaa uweponi mwa Bwana wakazama ndani kweli kweli, ile feeling ile utaifananisha na ya kitandani ya mapenzi yako? Nakuuliza, utaifananisha? I'm speaking to old people. Naongea na watu wazima. Haleluya. Inawezekana hujazeeka kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe umeshazeeka, inawezekana. Umeshazeeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia umeshafika kwenye level ambayo ukikaa na Yesu utamani atoke. Ile romantic love of Jesus. Ile hali ambayo unakaa na Yesu unatamani asiondoke, akukumbatie tu. Kamsome Daudi ndio utaelewa nazungumza nini. Sitaki kuondoka uweponi mwake. I just love to be with you. You're my everything. Sina sehemu nyingine ya kukimbilia. Una mme, una mke. Unapokuwa na Yesu kuna feeling ya tofauti kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ukikaa na Yesu vizuri, haya mambo ya miemko, haya mambo ya hisia, hayawezi kukusumbua mtu wa Mungu. Sisi hapa tunakwambia, sisi hatuna ndoa. Tumeandikiwa tusiolewe sisi hapa kwenye maisha yetu, hatutaolewa. Hatuna miemko, hatuna sijui hisia. We are in the presence of God all the time. Uwepo wa Bwana umetufurika. Utukufu wa Bwana umejaa ndani yetu. We are anointed by God. Mayando ropo shanda.
Tunafuri, yani tunaelea ndani ya uwepo wa Mungu. Kuna mwingine anasema unaongea tu, mimi nakwambia mimi nilishakuwa kwenye mahusiano miaka na miaka. Mapenzi nayajua, staili zote nazijua, makorokoro yote yanayohusiana na mapenzi nayajua. Ndio maana nakwambia sasa hivi niko na Yesu. There is nothing that can hit me than Jesus. Hamna. Akipo. Mahusiano nayajua, mapenzi nayajua, maumivu sijui ya mapenzi nayaelewa. Lakini nilipokuwa ndani ya Yesu, ninaelewa maumivu ya Yesu akiondoka kwenye maisha yangu ni yapi. Ni zaidi ya mahusiano. Leo mtu anataka kujiua. Something is wrong here. Sijui amerogwa na kitu gani. Unataka kujiua kwa sababu ya mtu? Wewe Yesu amekufa kwa ajili yako, alafu wewe unataka kujiua kwa sababu ya mtu. Una matatizo. Baadaye utengeneze na Yesu. Yaani unatufuata kabisa na stress. Watumishi, nakaribia kupoteza maisha. Mimi hii dunia nimeichoka. Nataka niondoke. Umeichoka, umefanya nini? Mwenzako Yusufu miaka 30 katawala taifa. Wewe dunia umeichoka, hujafanya lolote. Unataka kufa na hazina zako. Kisa nani? Mtoto wa mtu hakujui kwanza kwao wachawi. Unaweza kuta Mungu ndio maana akakuepushilia mbali. Mnang'ang'anaga ng'ang'anaga hujui ukoo wa mtu. Kwani mnakuwa mnajuana mkikutana? Ukoo hujui wewe mwenzako katokea Rukwa, tena anaweza kama amekudanganya, mimi niko tu hapa hapa Morogoro. Kumbe ni Rukwa huko, Sumbawanga huko, au Kigoma huko. Ameona akikwambia nimetokea Kigoma, unaweza usiruhusu, usimkubali. Kwa hiyo akaamua kwambia mimi niko maskani pale tu mwanangu. Pale tu. Ni Kigoma moja hiyo. Anaogopa, anajua Kigoma wakianza biashara zao usiku mambo huwa yanabadilika. Kwa hiyo anaamua tu kuambia niko nazunguka zunguka maskani pale na kuonyesha kwa mbali. Unashindwa kuelewa kati ya mji ule na ule na ule na ule upi. Nakwambia pale. Na wewe unaingia Wadada mnaingiaga yani wazima wazima. Mtu kwao Kigoma anakuambia Morogoro kwetu, na wewe unaingia miguu yote miwili puchu. Unanioa lini sasa? Anakuambia time will tell. Time will tell ndo maana yake nini? Mimi nataka sasa hivi. Sasa unalazimisha? Ndoa ni ya kulazimisha? Ndoa inakulazimisha? Huyu naye haeleweki. Kama ueleweki, kuna mtu alishanitongoza. Muda wowote mimi nita nani? Unaanza kumshtua shtua. Hamna noma, hamna noma. Muda wowote tu mimi yani kuna vitu narekebisha rekebisha. Unajua mwanangu, tunamalizia kipindi hichi, tunamalizia semester ya tatu mwanangu. Semester ya tatu tu hii, alafu mambo yakikaa sawa tu. Mimi na yani lazima nikuingize kwenye mjumba. Lazima nikuingize kwenye mjengo. Wewe ndio maza mjengo wewe. Yaani wewe ndio dada watu wanalainika. Lakini wewe yani kwa hiyo utanioa. Haleluya. Simple tu. Unamalizia. Alafu akija anakuambia wewe niende kwanza nyumbani mara moja. Wewe si uliniambia kwani ni Morogoro? Mbona tena unaenda Kigoma? Yaani watu wengine. Anaenda Kigoma, akirudi arudi na binti mwingine. Humu moyo unaenda shwa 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 shwa. Nini? Kwanza muongo alinidanganya kwa kumbe ni Kigoma. Alafu kumbe kwao kuna zizi la ng'ombe alieleweki, mbuzi wengi hawaeleweki, kajumba kadogo. Alafu alionyesha gorofa pale ndo kwao. Kumbe kwao kajibanda kadogo. Mtu kakasirika. Haleluya. Wadada, tawaleni kwanza. Tunaelewana? Wakaka, tawaleni, maana saizi wakaka na nyie mnaingizwa mjini kweli kweli. Mnaingizwa mjini. Yaani nimlukie huyu mwanangu, nimemwona Facebook huyu hapa mwanangu. Yaani nimlukie huyu jamaa. Mwanangu, shape imetulia hii, shape imetulia hii. Unaruka pa, unakutana nacho ke. Ukitoka hapo macho yanakutoka. Mishipa imesimama. Ueleweki. Nini? Sema mwanangu, kumbe nini? Afu huyu demu huyu. Huyu demu huyu. Sio unaita wa demu.
Ile ndio madada yenyewe mnaitwa mademu. Wewe demu, what is them? Hallelujah. Kanichanganya, kanichanganya. Bangi tu, bangi tu, bangi tu. Kutoka Facebook unahamia Instagram. Umeshachanganya Facebook unaenda Instagram. Ndio unaenda kurogwa kabisa huko. Unakutana na hawaeleweki kwa sababu tu umeona wanapuku chaka puku chaka puku chaka. Basi unakufa huko. Maisha yako ndio yanaishia huko. Unashangaa roho yako kila kitu kimefia huko. Ukija yani kuja tukija kukuokota tunaanza kufukua kutoka kwenye mavumbi, kutoka kwenye makaburi, vuta nafsi yake popote ilipowekwa wapi? Kumbe ni Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, yani nafsi imeshaokotwa kila sehemu kwenye social media ipo, imevutwa. Kwa sisi tuanze kuvuta toka Snapchat tunavuta, toka Instagram tunavuta, toka Facebook tunavuta, nafsi za watu tunazivuta. Nyie achaneni. Haleluya. Amina.
Mpigie Yesu makofi kabisa. Haya, tosha hayo makofi. Makofi kwa ajili ya Yesu. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Tawala, miliki. Marafiki zangu, marafiki zangu, mbona muitikii marafiki zangu? Nendeni mkamiliki na kutawala kwanza. Acheni kuwa desperate. Haleluya. Wewe nenda kamiliki na kutawala, ndoa itakukuta huko. Na watu ambao wanakuwaga wako desperate, huwa ndoa zinakuja haraka sana bila kutegemea. Yuko dada mmoja alikuwa anatuambia, anasema mimi nilikuwa tunafanya kazi ya Mungu, ni muombaji, na Mungu ananionyesha vitu vya kuombea, mara taifa, mara watu mmoja mmoja, na anasimama naomba. Yaani nilikuwa katika vitu ambavyo siviwazi, ni ndoa ilikuwa haiko kabisa. Najua wakati ukifika Mungu ataniletea wa kwangu, ni mdada huyo. Kwa hiyo yuko bize na kazi ya Mungu, yuko bize kwenye kusudi lake. Anasema siku moja Mungu akaniletea mtu nimwombee, naona nguo huku juu sioni, naona tu kuanzia huku nguo kaletwa mbele yangu, Mungu ananiambia muombee, lakini simjui. Mimi nikaanza kuomba, naomba, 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 naomba. Baada ya muda fulani anasema ameenda kanisani. Anaona mbona yule mtu nilikuwa namwombea ni huyu, nguo zile sasa naona nguo, kumbe ni huyu, ni mtu namjua. Baada ya muda yule yule mtu ameenda kupropose. Kwenye utaratibu wa kanisani kwao lazima uende kwa mchungaji umwambie mimi nampenda dada fulani, alafu ndo mahusiano yaanzie hapo. Kaenda kupropose kwa huyu huyu dada aliyekuwa anamwombea. Amen. Lakini anasema nilipopata ile proposal kwanza nilishtuka, nikasema Mungu. Yaani sio kama wewe uanze kusema yeah, Mungu amejibu maombi, huna uhakika. Alisema a. Alimwambia mchungaji ngoja kwanza nikaombe. Mmesikia jibu alilomwambia, ngoja kwanza nikaombe. Wewe ukisikia kutoka kwa mchungaji wako una uwezo wa kusema, una ujasiri wa kusema hivyo? Nani ana huo ujasiri? Tena utasema imetoka kwa mchungaji, hii ni direct from why? Kwa sababu huna mahusiano binafsi na Mungu. Unaanzaje kwenda kumuuliza mtu Mungu humjui? Alimwambia ngoja kwanza mchungaji nikaombe. Akaenda kuomba, sio kwamba yuko desperate. Anamuuliza Mungu. Na Mungu akamwambia nimekupa. Yeye bado akawa ndani yake anagoma. Mungu akamwambia ni mtumishi wangu, nimekupa kwa sababu una kazi ya kufanya kwa ajili yake kama msaidizi. Hebu mpigeni makofi huyu mtu. Haya, tosha hayo makofi. You see, alikuwa yuko bize na mambo yake, na wewe kuwa bize na mambo yako. Kama umeitwa kwenye business, kuwa busy kwenye business. Hapo hiyo ndio eneo lako. Huyo mtu wako utakutana naye Hapo kama tulivyofundisha kwenye somo la Grace for Singles, huko unatembea kwenye hii njia, kila kitu chako kiko hapa. Kama ni mke, mume, gari, nyumba, vyote viko hapa. Fanya kile Mungu anachotaka ufanye. Tumia hazina. Tambua karama ulizokuwa nazo. Kila mtu ana karama Mungu ameweka ndani yake, lakini hamzitumii, ziko zimejaa vumbi. Haleluya. Anzeni sasa kujitafuta, jitafuteni. Kila mtu jitafute, ujue mimi natakiwa nikae wapi. Alafu relax, fanya kile unachotakiwa kufanya. Kama ni mume atakuja, kama ni mke atakuja. Kama hujaitwa kwenye ndoa, haya, mshukuru Mungu hapo hapo. Haleluya. Tunaelewana vizuri kabisa. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
Ripo shanda liamanda raposa. Asante Baba kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya chakula ambacho umekiachilia siku ya leo. Asante, tunaamini Bwana, unapotoka mahali hapa watoto wako wanaenda kumiliki, wanaenda kutawala, wanaenda kuongezeka, wanaenda kutiisha kila nafasi uliyoweka Bwana. Tunaamini Bwana, taifa letu, mikoa yetu, mitaa yetu inaenda kumilikiwa, inaenda kukombolewa. Leo Bwana, narejea kwako, narejea kwa upya